Injili yangu nilipoanza kwenye mabasi, Injili yangu nilipoanza masokoni, kila majina niliitwa na mataifa, kila majina niliitwa na mataifa. Wengine wakasema mimi ni malaya, na wengine wakasema mimi mpumbavu, na wengine wakasema mimi ni mjinga, na wengine wakasema mimi ni kahaba. Eti usiku ninakwenda kujiuza, asubuhi ninakwenda kuhubiri majina yangu. Injili yangu nilipoanza kwenye mabasi, Injili yangu nilipoanza masokoni, kila majina niliitwa na mataifa, kila majina niliitwa na mataifa. Wengine wakasema mimi ni malaya, na wengine wakasema mimi mpumbavu, na wengine wakasema mimi ni mjinga, na wengine wakasema mimi ni kahaba. Eti usiku ninakwenda kujiuza, asubuhi ninakwenda kuhubiri majina yangu. Nilipohubiri mwanamke avae kitakatifu, nilipohubiri mwanaume avae kitakatifu, hapo ndipo vita vyangu vilipoanzia, hapo ndipo vita vyangu vilipoanzia. Mwanamke, mwanamke sikia neno, mwanaume, mwanaume sikia neno, mwanamke nywele za bandia ni dhambi, mwanamke kucha za bandia ni dhambi, mwanamke nywele za bandia ni dhambi, mwanamke mikologo na mekapu ni dhambi, mwanamke masengenyo na ugomvi ni dhambi, mwanamke kimini na suruali ni dhambi, mwanamke washerati na uzinzi ni dhambi, mwanamke hizo pombe na sigara ni dhambi, mwanaume kiduku na misokoto ni dhambi, mwanaume milegezo na washerati ni dhambi, mwanaume tatu tatu kwenye mwili ni dhambi, mwanaume hizo pombe na bangi ni dhambi.
Ni vema uache dhambi, Dhambi, uache dhambi, ni vema uache dhambi uokolewe. Nataka nikwambie ndugu, iko faida, iko faida ukimpokea Yesu maishani mwako. Nataka nikwambie ndugu, iko faida, iko faida ukimpokea Yesu maishani mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Wanadamu, mgogoro uliopo kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi, na dhambi na mahusiano makubwa ya magonjwa. Mtu anapotenda dhambi, hivyo na magonjwa yanakuja. Mtu wa Mungu naisikia, hebu okoka leo sasa, umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitubu dhambi kumaanisha kuacha, maana wakati umekaribia, mwana wa Adamu yu karibu kuja. Okoka leo mama yangu, okoka baba yangu, okoka kijana. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Acha kabisa michanganyo, maana ukiangalia ya kuwa dhambi ndio inamzuia mwanadamu. Huwezi kuingia mbinguni ukiwa unaua, huwezi kuingia mbinguni ukiwa unaroga wenzio, huwezi kuingia mbinguni ukiwa na mapambo, huwezi kuingia mbinguni ukiwa unafanya uchawi au unatembea katika njia chafu. Ni kuvua mavazi ya dhambi kama Paulo alivyovua mavazi akampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndugu zangu, nyakati tulizo nazo ni za mwisho. Sheria ya mpinga Kristo iko hadharani. Ndugu zangu, tubu dhambi leo, tubu kijana, tubu mama, na Yesu akae ndani yako. Haleluya. Oh, watu wa Mungu, yawezekana mtu wa Mungu umekata tamaa, yawezekana umetafuta tumaini, umewaendea waganga wa kienyeji, umekunywa mafuta na maji, lakini bado hujapokea muujiza wowote. Mtafute Yesu aliye hai, asiyekuwa na michanganyo. Yesu hayuko katika mafuta wala maji wala keki za upako wala chumvi sijui stiriwaya wala matunda ya upako. Yesu hayuko kule. Yesu yuko ndani ya roho yako, anabisha mlango. Yeye amesema bisha, mtu akibisha mlango mimi nitaingia kwake, nitakula naye siku zote za maisha yake. Hebu bisha. Na yeye akasema katika Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 28, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Peleka kansa mbele za Bwana, peleka kisukari, peleka shida, migogoro kwenye ndoa, biashara haiendi, mafanikio yako umetengwa na ndugu, masomo yako hayaendi, umefukuzwa kazi, maisha yako naona watoto wako wanafeli mitihani. Hebu mtafute Yesu, mtafute Yesu, yuko ndani yako. Yesu anabisha. Sikia mtu wa Mungu, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Acha kuwaendea waganga wa kienyeji, na Yesu akae ndani yako. Na Yesu akikaa ndani yako utaona raha nafsini mwako. Haleluya.
Ukimpokea